Akikabidhi fedha hizo kwa wanajamii, waziri wa wizara hiyo Suleiman Masudi Makame katika ukumbi wa Zura Maisara amesema mafanikio hayo yanakwenda sambamba na juhudi za serikali kuimarisha sekta ya utalii, kusimamia uhifadhi wa mazingira bahari, kuimarisha mifuko ya ukusanyaji wa mapato yanayotokana na hifadhi za bahari. Hivyo amewataka wadau kuungana na kuhifadhi mazingira bahari kwa kupiga vita uvuvi haramu, utupaji taka baharini na ufukweni.
Tuungane kuhifadhi mazingira ya bahari kwa kupiga vita uvuvi haramu, utupaji wa taka taka baharini na ufukweni, hasa zile taka ngumu na hatarishi ikiwemo plastiki na mambo mengine.
Mbali na hayo, ameagiza taasisi inayohusika na uhifadhi wa bahari kuwatambua wanaofanya biashara za bahari ambao hawaingizi mapato stahiki, kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu, kuona nao wanalipa ili serikali iweze kufaidika na hilo.
Kuongeza mapato. Tutakapofanya haya ambayo nimeyatanguliza, tutaweza kuongeza mapato katika hifadhi zetu, na pengine mgao ujao sasa kwa mikakati ambayo tumeipanga hapa, watu wataondoka na kuanzia milioni 100 na kwenda mbele. Kwa hiyo wadau wote tuunge mkono dhana ya utalii endelevu unaojali mazingira kwa wote. Lakini
Nao wenye viti kutoka hifadhi mbalimbali zilizokabidhiwa fedha hizo wametoa wito kwa wananchi kuzilinda rasilimali za bahari, kwani kufanya hivyo kunapelekea nchi kuongeza mapato kupitia watalii.
Hiyo hili wavuvi wanaweza kujenga mabanda kwamba kiasi ambacho hata kama inanyesha mvua wanabaki katika mabanda yao, mvua ikipita wanaenda zao baharini.
Tukihifadhi rasilimali zetu za baharini, basi na kuweza kuzisimamia vizuri, basi tutaweza kunufaika kupitia shughuli zetu za uvuvi.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.